Haya, kwa hivyo tunaanza patanisho. Ningependa kumpigia Martha. Kuna shabiki naona ametuma ujumbe anasema, lo lo, leo mara ya kwanza mwanadada amekiri kwamba alienda kando ya ndoa. Kwa sababu anasema haijaifanyika hapa patanisho. Kwa hivyo wacha tumpigie Martha ambaye amekiri yeye alienda kando ya ndoa na mume wake akamtuma kwao. Sasa hivi ni kama anataka kurejea. Kwa hivyo ningeomba tuweze kusikia ya wasemaje na tuone vile tunamsaidia. Hello Martha.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Unaweza ongea kwa sauti ama simu ina shida?
Unanisikia sasa?
Aya, nakusikia sasa. Hebu tueleze ni nini hii ilitokea?
Yeah.
Tunasema ulipatikana.
Gidi, nakwambia nilipatikana, ni maajabu ya Mungu.
Hey. Sasa wewe married woman ulikuwa unafanya nini na mtu nje ya ndoa?
Okay, mume wangu kwa Nairobi, alikuwa anafanya Nairobi na mimi nakaa Kitale.
Ah. Sasa hakuwa na kujanga.
Kudha alikuwa anakuja but si sana.
Mm.
Sasa kuna jamaa alikuwa ananitaka.
Mm.
Huyu jamaa alikuwa ananikatia.
Mhm.
Sasa harakati kunikatia, nikamkataza lakini hakutaka kusikia.
Mm.
So mi nikaona hapo huyo ako mbali, hebu aje nijaribu.
Mm.
Kumbe kujaribu ndio kushikwa.
Mhm.
Hiyo wakati sasa huyu jamaa kukuja kuninini, mzee akanipigia simu akaniambia anakuja, na akaniambia hizo mipango yako nimeijua.
Mm.
Sasa mi nikashangaa ni mipango gani?
Mm.
Nikajaribu kumficha, nikamwambia sinako mipango yoyote.
Mhm.
Akaniambia mpango na kupigia simu ushiki, unafanya fanya hivi na hivi. Nikamwambia mume wangu mimi nashika simu, lakini sasa huyu jamaa nikawa tu sijui ameniingiza aje box hivi.
Mm. Mhm.
Tukaenda naye kwenda naye mahali alafu ya harakati mume wangu akakuja, hakuniambia kama amekuja kwa nyumbani.
Mhm. Mzee akatokea hapo.
Mzee akatokea bi nikaenda, mzee akatokea, alikuja ghafla tu akakuja kwa nyumba.
Mhm. Mm.
Mi saa ile nimeenda outing, ni date,
Mm, umeenda date. Mm.
nimeenda date, watoto wameenda shule,
Mhm.
mi nimeenda date, tukamiti na huyo jamaa, tukakula tukakunywa.
Mhm. Mhm.
Harakati ya shughuli ya kutaka kusoma katiba. Hiyo saa ni maajabu ya Mungu. Unajua mume wangu huwa ni mwombezi, yani anaomba. Gidi, nakwambia mashini ililala.
Okay, haya mwanadada, kwa sababu kipindi nasikizwa na watu wengi, hatutaweza kukubali ueleze mambo yote, lakini tuambie baada hapo nini ilitokea.
Yes. Nikikuja akaniambia hakutaka kuongea na mimi, akaniambia we funga tu uende nyumbani. Nikaamua kwenda nyumbani.
Kwa hivyo tangu hiyo tukio itokee uko nyumbani kwenyu.
Niko kwetu saa hii.
Na tangu uende amewahi kukupigia simu?
Nikimpigia simu anaambia wacha nifikirie mambo yako kwanza ndio nitakurudisha.
Mm. Na wewe ungependa kurudi?
Mi napenda mume wangu sana Gidi, nimemkosea, napenda nirudi nikae na watoto wangu. Je, watoto wako shule na ako na yeye, ninafaa nirudi, ndiye arudi wapi kazini?
Mm. Na umeweza kufuatilia ujue kwamba labda huyu mtu alitumwa akujaribu na ukaingiana, ama ilikuwa tu ni kitu ambayo ilitokea kigafla?
Sasa hapo siwezi elewa, kwa sababu hata huyo mtu naye alizima simu akazima kabisa,
Yeye pia alipotea kazima kabisa.
alipotea kabisa, sijai. Ni kama alikuja niharibie ndoa. Naomba tu nimuombe tu msamaha nirudi kwa ndoa.
Mm. Ungependa kuomba mume wako msamaha urudi kwa ndoa.
Nikae na watoto. Watoto at least wanahitaji upendo wa mama na baba. Naomba tu msamaha, nisamee mahali nimekosea, nisamee, nirudi kwa ndoa, tuendelee na maisha.
Mm. Okay, haya, nashukuru sana umejieleza vizuri. Kwa hivyo wacha tupigie mume wako tusikie yasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Nimeshukuru sana.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu. Unajua amekuwa wazi, kwa hivyo wacha tupigie mume wake tuone kama watapatana, si ndio?
Ni kweli.
Kwa sasa ningependa kumpigia huyu ndugu Bwana Simon Pole ili tusikie yasemaje Na tuone kama wataweza kupatana
Please enter your complete PIN number.
na mke wake ambaye alimsaliti, mke ambaye alimsaliti pale, alimfumania akiwa na mpango wa kando. Na mwanadada anasema ni kwa sababu mume wake anaishi town, yako kule mitaani.
Hello.
Hello Bwana Simon.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi.
Yes.
Na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi. Na ni mke wako ametutumia SMS hapa akitueleza kwamba alikukosea na angependa tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Yeah. Mke wangu.
Anaitwa Martha Wafula.
Yeah.
Huyu ni mke wako eh?
Yeah, ni mke wangu.
Ametuelezea alikukosea vibaya na amesema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa likimuuma sana kwa muda.
Oh.
Hata yuko hapa kwa line Martha.
Yes.
Ongea na mzee.
Hello, sweetheart.
Yes.
Aki, naomba tu msamaha, nimenyenyekea tu mbele ya Mungu, nisamehe, tumerudi nyumbani tulee watoto.
Venye nilikwambia uombe umeomba?
Nimeomba.
Ungeomba venye nilikwambia.
Nimeomba Aki, nimeomba, nimetubu. Naomba tu msamaha kwako.
Mungu amekuelekeza aje?
Aki, naomba tu, Mungu amenielekeza tu, nilikosa, sasa nirudi kwa ndoa yangu tulee watoto. Nimenyenyekea mbele ya Mungu, nisamehe tu mume wangu. Nakupenda.
Ni nini yenye ulikuwa unamisi kwangu?
Ulikuwa unanipea kila kitu. Ulikuwa unanipea kila kitu. Naomba tu msamaha, nimenyenyekea mume wangu, nisamehe tulee watoto.
Okay, mimi nilikusamea, nilikwambia nilikusamea. Na nikakupea muda, nikakwambia uingie kwa maombi uombe kwanza.
Nahitaji kurudi. Kunisamea umenisamea, lakini hujanipokea nirudi kwangu mume wangu jamani, nisamehe nirudi.
Najua hakuna haja urudi na bado hujatubu, bado hujajikubali wewe mwenyewe, tena urudie shida kama hiyo. Naona si vizuri. Mimi tangu nikuoe, tangu nikuoe unajua mimi sijai kuhanya hata siku moja.
Najua si vizuri. Sijui ni pepo gani iliniingia. Sijui ni shetani gani.
Pepo. Shetani anaingia kwa mtu mwenye anajua kuomba.
Nisamehe tu, nimetubu mume wangu, nisamehe.
Okay, labda nikuulize Bwana Simon eh?
Yes.
Hii siku ambayo ulifumania mke wako ulikuwa umepanga ama ilitokea tu kighafla?
Okay, ni kitu yenye anafanyanga. Although mimi ni mchungaji.
Ah.
Na mimi huona kiroho. So nilikuwa na siku nilimpigia simu nikamwambia mke wangu mambo yenye nafanya huko sioni ikinifurahisha. Sasa ile harakati ukimuongelesha anapingana, anapingana, anapingana. So hiyo siku yenye alitoka akienda, mimi nilikuwa ninajua anaenda. So nikapiga simu hakuchukua, nikapiga simu hakuchukua. So mimi nikatoka na Nairobi na shuttle. Nikakuja, so alinipata, nikafika kwa nyumba sikumpata, nikapiga simu yake haichukuliwi. Yeah, so venye aliingia tu kwa nyumba nikamwambia mimi though nimechoka na mambo yenye unafanya, enda upumzike kwanza, uombe, tuone venye Mungu atafanya. Yeah. Although Gidi nilikuwa napenda mke wangu sana. Sana sana katika roho yangu, na every month nilikuwa nakuja nyumbani mara mbili mara tatu kwa mwezi at least, yani mukasi asione nimekaa mbali na yeye.
Kweli.
Sasa ikawa hiyo kitu yenye alifanya kwenda, hiyo ndio nilikuwa nimemaliza mwezi mmoja peke yake before nikuje nyumbani, juu nilikuwa na shughuli mingi ya maombi na nilikuwa namuelezea. Yeah.
Kwa hivyo ni okay, unasema ulikuwa unajua haya mambo kiroho ama kuna vile ulikuwa umeambiwa ama umeona mienendo yake? Nataka kujua.
Sio kuambiwa. Ni hiyo mambo nilikuwa naiona kiroho.
Na ninampigia simu namuuliza unaongeanga na nani kwa simu?
Inakujia tu.
Hivi hivi anajificha, unaona? So na nikamwambia chenye Mungu ameleta wazi kuna siku
Kweli.
kitaonekana. So hivyo tu tukawa hivyo. Ndio nikatoka Nairobi nikakuja mimi mwenyewe nikampata.
Kwa hivyo kwa vile umempatia muda, alienda kwao na ametulia, ameleta hii patanisho, ameomba msamaha. Sasa msimamo wako ni gani bwana Simon?
Okay, Bwana Gidi, mimi nitasema hivi, mimi ni mtu nampenda Mungu na ni mke wangu. Wanasemanga yenye imemwagika imemwagika haiwezi zoleka. So kama mwenyewe anakira amechange, ni vizuri akuwa amechange na ajikubali na arudi ajue watoto wako hapa, anafaa walinde na mume wake. Ya hivyo hakuna shida, lakini shida ni ile akuwa anasema na anajidanganya, bado hiyo pepo iko ndani yake. Hiyo ndio itakuwa shida, lakini kama amejikubali mwenyewe, ameomba venye nilimuelekeza, sina shida, wacha arudi akuje tuongee na kila kitu itakuwa sawa.
Amen. Martha Wafula.
Asante.
Yes.
Umesikia vile mzee amesema?
Nimesikia kitu.
Amesema kama umebadilika na kama unahisi kwamba hautarudia hayo makosa tena, basi yuko tayari kukupokea tena kama mke wake, na muendelee kulea watoto na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Yes. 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 Yes.
Unasemaje hapo?
Hivyo nimeshukuru Mungu.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti, Martha.
Nashukuru Mungu kwa kunisamea na nitaendelea kumpenda na sitawahi tena kumwanya. Yeah.
Ongea kwa raha kwa sababu amekubali urudi, Martha. Eh? Ama hivyo ndio ulikuwa unaongea na hawa jamaa wengine? Hebu ongea kwa sauti na ongea kwa furaha kwa sababu amekubali urudi. Eh? Eh?
Nimeshukuru sana, nitarudi kitu.
Umeridhika?
Nimefurahi kwa moyo wangu sana. Yaani nalia machozi ya furaha.
Unalia machozi ya furaha.
Nalia machozi ya furaha. Unajua si wote. Wengine inakuwa tu majaribu tu, utestiwe tu na uwachane na.
Kwa hivyo unaona ni kama hiyo ilikuwa ni majaribu.
Mimi niona tu ilikuwa majaribu na nashukuru Mungu tu kuenda naye. Sikuwahi enda naye.
Haukuwahi kwenda na huo jamaa.
Sikuwahi enda na huyo jamaa. Hiyo nashukuru Mungu.
Amen. Haya, Bwana Simon, nakushukuru sana kwa roho ya kusamehe, na wewe kama mchungaji na kutakia kila laheri.
Yes. Asante.
Na kama vile mke wako amesema hiyo ilikuwa ni majaribu, na anasema amekiri, na pia anasema hatarudia tena. Kwa hivyo mimi naomba umpokee na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Kitu yenye naweza sema ni moja, unajua Radio Jambo wa Kenya wengi wanasikia, na yeye ni mtu ambaye anajua Mungu, so asiwahi rudia kitu yenye anajua hii kitu ni kibaya nikifanya. Yeah, so akuwe mtu wa maombi, nataka waambie akuwe mtu wa kuomba sana,
Akuwe mtu wa maombi.
hivyo tu.
Haya, Martha, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mume wako tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
Okay. Peter,
Yes.
haki nimekumiss. Nimeshukuru Mungu kwa kunipokea tena mara nyingine ya pili. Nimekumiss sana my dear. I love you so much. Nakupenda sana na watoto. Nashukuru kwa kunipokea nikuje tulee watoto. Mungu azidi kutuinua na kutubariki. Ni hayo tu my dear, nakupenda. Naomba nikuje siku gani my dear?
Kuja leo
Wow.
Wow. Leo. Haya, Bwana Simon, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako tukimalizia patanisho, mwambie tafadhali.
mke wangu, mimi nakupenda
Yeah.
na mimi nilikukubali jinsi ulivyo, na nikajua venye Mungu ametusimamisha tutafika mbali.
Ndio.
So tambua penye tumetoka na utambue majaribio yenye tumepitia ndani, so tuweze kusimama katika maombi na Mungu atutie nguvu.
Ndio.
Amen.
Na ninaomba Mungu wa neema akubadilishe kama kweli umeenda kwa magoti akubadilishe na ubadilike na ujue Mungu ni nani.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Thank you so much. Nawatakia kila laheri. Nawatakia kila laheri.
Amen.
Make sure Martha umefunga virago umeenda kwa mzee sasa hivi.
Natoka tu saa hii.
Asanteni sana, muwe na siku njema. Wow.
Do.
Hii imeenda vizuri eh?
Ah, vizuri ama vizuri sana.
Vizuri sana.
Yes.
Amen.
Hakuna.